Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mwanahabari Digital. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe. Karibu sana. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF mara ya mwisho kuhusu sakata la Fei ni tarehe 2 Machi 2023 kwa ajili ya kusikiliza pamoja na maombi mengine ya shauri la mapitio review ya uamuzi wake wa tarehe 9 Januari 2023 kati ya Feisal Salum na klabu ya Yanga kama ilivyowasilishwa na muombaji Feisal dhidi ya klabu ya Yanga. Na yalisikilizwa hoja za mawakili pande zote mbili zikawa dhahiri na kamati ikaona kuwa shauri hilo la mapitio review halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yaliyotolewa awali, na hivyo ikatupilia mbali shauri hilo. Sababu kwa undani za uamuzi huo zitatolewa na zimetolewa tayari leo Machi 6, 2023 kwa pande zote mbili zinazohusika katika shauri hilo la siku ya hiyo ambayo ni leo Jumatatu ya Machi 6, 2023. Sasa basi, mchezaji wa Yanga Feisal Salum leo amefika kwenye ofisi za TFF Dar es Salaam kuwasilisha ombi kulitaka shirikisho hilo la soka kuvunja mkataba wake na Yanga, ikiwa ni siku chache zimepita tangu shauri lake litupiliwe mbali. Feisal amefika makao makuu ya TFF akiwa ameongozana na mwakilishi wake aitwaye Jasmine Razaki, wakiwa na barua mpya ya kuomba kuvunja mkataba wake na Dar es Salaam Young Africans. Waandishi msikurupuke kwenye kusema Feisal kaonewa ama ameshindwa, maneno mengi, tuwe na uzalendo. Ninaomba tuvute subra. Kwa mara ya kwanza leo Feisal kaleta ombi lake na imani kama litashughulikiwa. Nina imani na TFF, chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF. Alisema maneno hayo Jasmine Razak. Jasmine pia amewahi kusaidia wachezaji mbalimbali kwenye migogoro ya kimkataba na klabu zao, akiwemo Simon Msuva, Wilfred Bony aliyewahi kucheza Man City na Swansea, na Emmanuel Ebu aliyewahi kucheza Arsenal na wachezaji wengine wengi. Kwa mantiki hii tulimshuhudia mchezaji huyo akiwa na Fatma Karume na wengi wakajihusisha na swala hilo kumwangalia Feisal na masuala ya kimichezo na mtetezi huyo. Lakini kwa sasa tumaini linajaa kwa wafuatiliaji wa kesi hii, hasa waliokuwa upande wa Feisal Salum Toto, kwa kumshuhudia wakili huyo ambaye ameupiga mwingi sana katika masuala mbalimbali ya kimichezo. Na ikumbukwe ya kuwa shirikisho la soka Tanzania TFF lilitangaza masuala mengi sana kuhusiana na michakato ya kesi hiyo, na tukirejea katika moja ya maneno ambayo TFF waliyazungumza ni kwamba Feisal hakuwa sawa, kwani aliweza kuamua kesi yake hiyo tofauti na lile shauri lake la kuweza kuandika maneno ya kuweza kuiandikia barua Dar es Salaam Africans kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram yeye mwenyewe binafsi hayakuwa rasmi, na hivyo shirikisho la likaweza kupitisha kwamba kwa Feisal ni mali halali kabisa ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa tukibakia hapo na tukilitizama hilo, TFF pekee ndo wenye mamlaka ya kuweza kuvunja mkataba wa mchezaji na wala sio timu wala mtu. Kwa hivyo ile barua kwa mantiki hii Feisal amethibitisha kwamba alikosea, na sasa amekwenda kimkakati zaidi na kufuata taratibu zote kwa kuandika barua rasmi kwa shirikisho hilo katika wakati huo. Wengi wanatizama swala hili kama Feisal akiwa mkosaji zaidi na anahitaji kucheza ili kulinda brandi pamoja na kipaji chake. Jasmine amesema Feisal si wa kulaumiwa, zaidi waweze kutizama haki zake zinakwenda kufanikiwa kwa namna gani, na yeye kama mtetezi anaachilia mbali rumors zote zinazozungumzwa kuhusiana na mteja wake huyo. Hii ni Mwanahabari Digital na mimi naitwa Mohamed Ngangambe, chini ya uangalizi wa Daupizo. Asante na tuachie maoni yako. Unafikiri shauri hili litapokelewa kwa namna gani baada ya majibu, baada ya ombi hili la Feisal Salum kwenda kwa shirikisho la soka nchini TFF, wakati huu pia washabiki wengi wa Yanga wakimsubiri mchezaji wao huyo licha ya kumdhihaki kwamba alikula ugali na sukari.